Na tukiendeleza zizi hizi za siasa, mnamo Jumapili, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata alimweleza Rais William Ruto kuwa Mlima Kenya umemwonyesha mgongo kwa sababu ya kunyanyasa viongozi wao na kukosa kutimiza ahadi alizotoa. Ni tukio linaloakisi barua aliyomwandikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta miaka 5 iliyopita. Baadhi ya wachambuzi ni radhi wanasema Kang'ata alichelewa sababu wakazi waliondoka kitambo huko, wengine wakisema Kang'ata anafuata maslahi yake mwenyewe. Laban Shaban anachambua.
Mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2020, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, wakati huo akiwa seneta, alimwandikia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta barua ya siri iliyovuja baadaye.
Launching the BBI Task Force report.
Alionya kuwa mpango wa upatanishi wa BBI ulikuwa haupendwi katika eneo la Mlima Kenya na kwamba wananchi hawakuunga mkono.
Wakati nilikuwa naandika hiyo barua, nilikuwa naandika kulingana na venye nimeambiwa na wananchi wa huku kwetu Murang'a.
Hatimaye mpango wa BBI ulibatilishwa na mahakama kama ilivyotabiriwa kwenye barua ya Kang'ata. Chama cha Jubilee cha Uhuru Kenyatta kilipoteza ushawishi wake eneo hilo, huku uungaji mkono ukihamia kwa chama cha UDA cha William Ruto, ambaye baadaye alimshinda Raila Odinga mnamo mwaka 2022 kwa kura nyingi kutoka Mlimani. Barua hii ndiyo iliyovuruga uhusiano kati ya Uhuru na Kang'ata na hatimaye kumlazimu seneta huyo kuondoka Jubilee na kujiunga na mrengo wa Ruto.
Lakini ni vizuri pia wakati iko jambo iwe mtu anaongea ukweli na anaambia president iko shida.
Miaka 5 baadaye Kang'ata amerejea na barua nyingine, safari hii ikiwa barua ya wazi kwa umma. Anaelezea jinsi eneo hilo lilivyojitenga na Rais Ruto na chama cha UDA kama ilivyofanya kwa Jubilee. Jumapili gavana huyo aliwasilisha ukweli wake mpya.
The truth is there are problems in our region of UDA party, and those problems are being caused by strategic errors. I'm surprised when I see UDA party repeating the same mistake of prosecuting people who are then garnering major political sympathy, becoming most popular and popular and popular.
Mchambuzi wa siasa Profesa Macharia Munene anasema hatua ya Kang'ata imechelewa na kwamba watu wa Mlimani walishaacha kuunga serikali ya Ruto kitambo.
So this is a guy who is also fighting for his own interests, like he did in 2022, and positioning himself for re-election. So this is a guy who is looking for a middle ground. He doesn't want to make enemies with Gachagua side, but he's also trying to push government to remember I am here.
Aliyekuwa mbunge wa Nyeri Town Ngunjiri Wambugu na mwanachama wa Jubilee naye anakiri mlima unatikisika, lakini unahitaji mwelekeo, akiuliza swali nyeti.
How do we say it's moved away from government when it still has the highest number of highest representation in government?
Idadi kubwa ya wabunge, maseneta na magavana walio mamlakani kupitia UDA sasa wanaripotiwa kuwa chini ya shinikizo kutoka kwa chama cha DCP cha Gachagua kutangaza msimamo wao au wakumbwe na wimbi linalokuja.
When Gachagua left the deputy presidency, he became an agitator, an inciter of the region against government.
Laban Shaban, NTV.